Na hivi ndivyo ambavyo mastaa walipendeza sana katika ile siku ya mahari ya Hamisa Mobetto. Kuna baadhi ya mastaa tumeshaweka katika listi iliyopita, mmeona outfit zao. Sasa leo kuna wale mastaa wakubwa bwana, unajua wale waga wanachelewa kupatiwa picha zao eh. Sasa ndio tumewaleta leo. Wema Isaac Sepetu waga hatuangushi kabisa linapokuja swala la kupendeza, yani ukitaka kushindana na Wema ujue tu utaangukia pua. So huu ndio ulikuwa mtindo wa gauni ambayo alivaa, amefunga na gere, ameweka wigi pale kati. Accessories zake zimekaa unique sana, sio accessories ambazo tumezoea kuziona. Ukiangalia hiyo cheni, si cheni zile ambazo tumezoea kuziona kila siku, tumezoea kuona magold gold nini, lakini this time Wema amekuja kitofauti. Sijajua ni nani ambaye amemdesignia hii nguo, lakini huyu designer ambaye amemdesignia Wema apewe maua yake kwa sababu anajua mpaka anajua tena. Licha tu ya kujua, lakini pia Wema Sepetu mwenyewe ameamua kuwa na umbo dogo, yaani ameamua kupunguza mwili, kitu ambacho kinampatia confidence, lakini pia muonekano mzuri zaidi. Unajua unapokuwa kibonge sana, hatubuli watu wanene, lakini punguza kula, fanya mazoezi, fanya diet. Unene sio ugonjwa, ni uvivu wa kufanya diet. Punguza hayo mambo, na kama uwezi basi nenda kwa wataalamu wa afya wa kutoa mafuta tumboni ili upendeze. Si unaona mtu ukiwa mwembamba unavyopendeza eh? Na uzuri ni kwamba ukiwa mwembamba unapendeza na nguo za aina tofauti tofauti. Wema sio mwembamba tu, lakini ame maintain ile shape yake ile ambayo tunaifahamu ile. Ame maintain na bado anayo. So Wema ni moja kati ya mastaa waliopendeza kinoma noma. Ukimtoa Zailisa basi Wema alibaruza jamani. Hebu muoneni kwanza. Yes guys, so sare ilikuwa imekaa mahala pake kabisa na kila kitu kilikuwa kiko on point. So huyo ni Wema Isaac Sepetu. Hey, mtoto mlito huyu, utamwambia nini? Huyu kweli alistahili kuwa Miss Tanzania. Pamoja na umri huo, lakini bado ana muonekano wa kisichana. We uogopi? Eh? Manake mtu unakaa siku mbili tatu tu unaanza kuzeeka. Umekaa siku mbili tatu tu duniani ushazeeka. Ni aje? Anyway, kuna Paula na yeye pia aliweza kuhudhuria katika siku ya mahari, and I don't know why alipohudhuria hakukuwa na zile tashtiti, ngendembwe, unajua purukushani ambazo tumezoea kumuona nazo Paula. Alikuwa ametulia sana, na tulipata bahati pia kupata picha zake baadaye sana, na picha zenyewe ndo hizi hapa. Na ukiangalia mshono na umbo bibi we. Na sasa hivi kidogo ame gain weight, yani amenenepa kidogo kutokana na uzazi nadhani, na shape ndo limeongezeka tena. So Paula kwenye makeup, kwenye nywele hatunaga wasiwasi na yeye kabisa, waga awe aharibu. Haharibu ama aharibu, jamani Kiswahili wewe usinitanie. So huyo ndio dada Pau, na huo ndio muonekano wake katika siku ile nzuri kabisa ya mahari ya Hamisa Mobetto. Hakuwa na mambo mengi yani. Wigi lake lilibanwa simple, mambo ya accessories aliwaachieni nyewe wenyewe, aliweka tu hereni, kucha, nguo yake nzuri amemaliza. Ukiwa mama mzazi unalea mtoto inakuwaga ni ngumu sana kumaintain urembo ile kama ulivyokuwa bado haujazaa mtoto. Sasa hivi unakuwa na majukumu mengi, uko busy, masuala ya makucha na nini utawaachia Maslay Queen, si ndio eh? So huo ndio ulikuwa muonekano wa Dapau. Mimi napendaga kumuita hivyo Dapau. Aha. Sasa tukitoka kwa Paula, sio Paulina, ni Paula eh? Twenzetu kwa Feza Kessy. Nadhani mnamkumbuka huyu mwanamuziki ambaye kwa sasa hivi kidogo ameachana na masuala ya muziki. Yuko kimya of course, hatumsikie. We don't know why, but huu ndio ulikuwa muonekano wake. Yeye kitambaa ameweka kidogo tu na amehakikisha anashona mshono na umbo. Jamani, kama umbo lako haliwezi kukaa namna hiyo kama kinu, make sure unashona puto, unashona kibwanga, unashona kibwebwe ili kuficha iko kitambi. Sometimes msifosi vitu mkaenda kutafuta maneno huko mkaanza kusema watu wabaya. Usiwaoneshe kitu ambacho hataki kuona. Si unaona watu wanaoshona hii mishono ni watu ambao hawana vitambi, hawana malove handle pembeni, watu walionyooka. Na kama unataka kushona mshono na umbo lako sio zuri, unajijua kabisa, basi make sure unaongea vizuri na fundi akuwekee kigodoro. Najua hizi nguo mara nyingi zinakuwaga kigodoro, so fundi akuwekee kigodoro, akuwekee mkanda wa tumbo, mashono 100,000, kitambaa juu yako. Kwa hiyo hapo kazi ni kwako tu wewe ambaye unataka kupendeza. Lakini pia tulikuwa tuna wadada wawili hapa. Tunaye Huyu wa kushoto ni ex wa Lukamba na huyu wa kulia ni baby mama wa Mbosso. Bado hatujui kama wameshaachana ama wanaendelea, kwa sababu Mbosso waga haeleweki kabisa linapokuja swala la mahusiano. Atakwambia kwamba yuko single analea tu watoto, lakini baadaye tena unaweza ukamuona na baby mama wake, yani hasomeki. Kwa hiyo acha tumweke katika position ya baby mama. Na baby mama wa Mbosso na baby mama wa Lukamba waliamua kuvaa ama kushona nguo ambazo zilikuwa zinafanana fulani hivi, na matokeo ama results ndo kama hizo hapo. Walipendeza, walidamshi na viumbo vyao vizuri kabisa. Mwendo ndo ulikuwa hivyo jamani katika sherehe ya mahari. Basi kila mtu alihakikisha anatokelezea vizuri ili akabaruze. Yani kiufupi ni kwamba kila mtu alikuwa anataka kumpiku mwenzie. Lakini dada yetu Nelly uzungu mwingi sana. Nelly yeye alishona zake kama hivyo na Mamisi. Unajua Nelly amekuwa katika industry ya urembo muda mrefu kabla hajaja katika industry ya movie. Kwa hiyo yeye ameshona zake kama model. Models mara nyingi waga wanapendaga kushona mishono ambayo sio common kwa watu wengi, na hasa linapokuja swala la sherehe, ameshona kitu cha tofauti.
Something very simple to feel comfortable, nisisikie joto.
Kama mmesikia hapo anasema kwamba yeye amechagua kitu very simple ambacho kitamfanya akuwe comfortable pia, na kweli kimemfanya kuwa comfortable tofauti na master wengine ambao wameshona nguo ambazo zinakaza sana tumboni ama zinabana sana namna fulani kule, unakuwa huwezi kupumua vizuri kiukweli, hata kwenye kula itakusumbua. Tunapenda kupendeza, lakini jamani, madhara ni madhara ama tuseme nini? Results ambazo tunazipata katika kule kupendeza ni nzuri, lakini sasa ile jamani wanahitaji jamani, basi tuseme hata kwa kizungu, yale maudhi yale yanayotokana na kupendeza wengi tunashindwaga kuyavumilia. Mfano mtu unaweza ukawa unazipenda high heels, lakini yale maumivu katika kutembea kiukweli inakuwaga ni noma. Tunapenda kucha, lakini zinavyotu disturb, asikwambie mtu, wanawake wanapitia mengi sana katika swala zima la kupendeza, mengi mengi wanapitia. Kucha zinakera, bwana, ma high heels yanaumiza, basi tafarani. Rushaina alibaruza na muonekano wake wapo. Rushaina tulishamuona katika review ya jana, so hapa hatutamuongelea sana, lakini Zailisa kwa sababu alibaruza zaidi, na pengine wewe mtazamaji hukuweza kupata wasaa kumuona Zailisa, basi mimi nataka tupite kidogo kwa Zai bana, kwa sababu naambiwa Zai ni kama alitaka kumfunika biharusi hivi. Yes, so huu ndio ulikuwa muonekano wa Zai, na yeye ametumia kitenge, ametumia kitambaa pia, na gauni lake ndo hilo hapo, na alikuwa yuko sanjari kabisa na mume wake huyo hapo. Watu wanasema kwamba Zai aache sifa, unapendeza vipi hadi unataka kumpiku biharusi? Mambo ni mengi na muda hautoshi guys. Huo ndio ulikuwa muonekano wake, umekaa Kiafrika kabisa na ameshika zake usinga kuonesha anaongeza Uafrika hapo katika hiyo outfit ya Kiafrika. Lakini mume wake naye pia jamani ni kiboko kabisa. Mmeiona ile nguo ya Manara? Yani jamani Manara, na amempa onyo, narudia tena na mimi. Amempa onyo Aziz Ki, amemwambia asipojipanga vizuri kwenye harusi basi atampiku vibaya sana kwenye swala zima la kupendeza. Yes guys, so mionekano ya mastaa wetu ndio ilikuwa hivyo. Ni nani ambaye tumemsahau? Ni nani ambaye tumemsahau? I'm just trying to remember. Ila naona watu ambao walikuwa sio maarufu walikuwa ni wengi zaidi kuliko watu maarufu katika hii sherehe. I don't know, maybe watu wanasubiria siku ya harusi waweze kwenda kubaruza. Sasa muende Google mkaanze ku Google mishono ndo hiyo. Mkagoogle ma style ya kuja kutokea nayo kama hayo, ili mukija mubaruze, msije mukabaruzwa. So watu ambao sio maarufu walipendeza sana, kila mtu alipendeza kwa namna yake. Kiukweli watu wengine walipendeza kuzidi hata watu maarufu, mjue. Walipendeza kuzidi watu maarufu. So mpaka hapa mimi nadhani sina la ziada. Nawatakia tu wakati mwema guys. Bye bye.